Wagwan, wagwan mame ni Babilo Rastafari.
Bao ngapi leo ulikula?
Mabao ya kukosa kosa haya.
Tex.
Wema kiongozi. Leo hawa leo kwanza kwa sababu tumebishana nao sana, wanakula sita kama walivyokula mara ya kwanza. Mimi nimekuja nimevaa kanzu, wananiambia mimi eti nilikuwa nimevaa dera kweli. Dogo Paten leo unakula sita. Niko hapa mimi kama daktari. Niko na Wagwan Rastafari yo.
Ngojeni kwanza waingie wachezaji. Sawa sawa. Sawa. Ngojeni kwanza waingie wachezaji. Ngojeni kwanza waingie wachezaji. Mmoja mmoja, mmoja mmoja. Onesheni ustaa mmoja mmoja. Mmoja mmoja eh. Sio fololo fololo mmoja mmoja.
President gani?
Wewe tulia kwanza. Subiri kwanza, ngoja vaa jezi.
Dokta, hakuna atakayezimia leo.
Subiri kwanza.
Leo hata wakizimia dokta nipo. Manta shaka manta hofu. Dokta nipo ya.
Ndio, ndio dokta.
Nani jezi mechi?
Jezi imeisha.
Haya, kaeni hapo. Na Saidi. Ashe, au
Naomba niongee na waandishi wa habari.
Lenyewe la Magic Builders, au sio?
Yeah.
Na leo najua Dogo Paten shughuli anayo, si ndio?
Leo shughuli anayo. Nilimwambia tokea mwanzo, leo tunasema ni msemo mmoja wa El Chapo, plata au plama. Ni uruhusu, yani ukubali, yani kwamba bana yaishe au tukupige. Kwa amesema anakuja tunampiga. Na kipigo chetu ni cha Irani. Ni cha Irani, yani tunagawa mabomu bila idadi.
Lakini Dogo Paten ametoka kupoteza mechi iliyopita. Sasa hivi ana hasira au sio bana? Na hisi hasira zake anaweza kumalizia kwenye timu yako.
Kwenye maisha iko hivi. Sio kwamba eti kwa sababu eti nilipoteza wazazi nikapoteza hela eti inabidi uzipate. Unaweza ukapoteza tena. Kwa ajiandae kupoteza tena. Kwa kama alipoteza, ajiandae anapoteza tena na leo. Bwana mimi na kikosi bwana.
Mara mwisho amepigwa 6. Leo mnampa ngapi?
Naomba tumuongezee mara mbili yake. Ila kiukweli kumfunga ni lazima.
Yaani unamaanisha 12?
12 dazeni inaweza isifike kwa sababu kuna muda wengine wana huruma humo wamefunga. Ila nilikuwa nawaambia wawapatie 12 wakasema tumefunga wengine. Nikasema mbona Irani wamefunga lakini wanapiga mabomu? Mbona Irani wao wamefunga lakini wanarusha mabomu? Na sisi tufanye kama Irani. Sawa, tushapiga futari sasa tuwapige na wao sasa. Kwa leo naombeni. Tena natoa ahadi. Ikitokea hatujawafunga, mimi nipokea hapo kwa mawe. Naomba serikali hapo isingilie, mimi nipigwe. Leo Nipigwe mawe.
Nipigwe mawe.
Leo ni yani lazima utoe ushindi. Plata au plama, yani leo ni hatari.
Pateni kajipanga na mganga. Wapo naye kabisa bampa tu bampa. Nyie sasa ni vipi leo?
Wanaonijua vizuri, mimi pia ni mganga, wanaonijua vizuri. Indaba mtini na madiba. Mizimu ya Kariakoo, mizimu ya Shimoni, msaidieni mjukuu wenu. Mimi pia mganga na vijana wangu hadi na matawi yangu ya waganga. Nina waganga Mbagala nao.
Uganga wenu unakipotoa shule?
Kaka, ule ule watu wanapona. Juzi kuna mdada akapata mume wake, zawadi ikabidi aje alale kwangu kunishukuru. Baada ya kupata mume akasema nalala kwako wiki.
Alala kwako kwa namna gani?
Yani alikuwa anapumzika pale wiki tu, ni mwendo wa massage na mastori hapa na pale kunishukuru. Kwa kiuchawi tuko vizuri na watu wa ibada tunao pia.
Tunataka tujue kwamba mmekuja kushiriki au mmekuja kuchukua kombe?
Tokea mwanzo. Tena blaza, kama tufuatilii, sisi tumekuja kuchukua kombe, ila kwa sababu ni utaratibu inabidi watu wachuane, ndio maana tumekubali tuchuane, ila kikawaida ingebidi tupewe, tunacheza huku tunalo. Kipa anadaka huku kashikilia kombe, anampatia beki. Kwa kombe ni kwa ajili yetu kiufupi. Hakuna namna Magic Builders tutaacha kufanya magic humu ndani.
Ikitokea labda leo mmeshindwa inakuwaje?
Haiwezekani. Unajua tumejiandaa kwa kitu kimoja tu, kushinda. Wanasema mpira ni matokeo matatu, ila cha ajabu leo tumekuja tena tokeo moja tu. Kushinda tu. Vijana wamekaa kwenye mabarafu, hawaongei kitu chochote, ni mabarafu tu. Ni mazoezi tu hapo kwenye mabarafu. Wanaitoa chakula kwenye barafu, daku kwenye barafu, futari kwenye barafu. Sasa jamani kwetu tutumie nguvu hizo zote tusishinde.
All the best.
Thank you. Thank you.
Niko na Aza Boy, semaji la Builders Bwana, mko vizuri?
Magic FC. Da, tuko vizuri ila nasikitika.
Tulichoahidi. Tumewapatia kipigo kidogo sana. Kwa washukuru sana. Wanajitahidi, wanacheza vizuri kwa sababu kipigo chetu kwa tumeahidi. Kipigo cha Irani nimekwambia ni kurusha tu mabomu.
Nakumbuka.
Sawa. Kwa hiyo tunaumia hata mashambulio madogo aliyoyafanya.
Okay.
Naumia, samanini sana mashabiki. Next time clean sheet kama kawaida. Umeoga wananidai clean sheet mashabiki zangu. Samanini sana. Niliwaambia ni plata au plama. Ni either tukubaliane watupatie ushindi au tuwapige.
Unahisi ni sehemu gani ambayo pia mmekosea kwenye mchezo wa leo?
Kwa mchezo wa leo kiufupi hakuna makosa upande wetu. Lakini tu kwamba tumekuta nao upande wa pili walikuwa pia wamejipanga kwa upande wao kwa sababu wamepoteza iliyopita, walikuwa wanataka hapo walipize kisasi sasa. Na nilisema sio kwamba kisa umetokea maisha magumu eti inabidi sasa upate maisha mazuri, hapana. Magumu yataendelea. Nilisema na narudia tena. Niliwaahidi kwamba eti wamepigwa eti watakuwa na hasira. Kwa maisha hatutaki hasira, tunataka mipango. Kwa hiyo tumejipanga, Magic Builders tumeonyesha magics ndani ya uwanja.
Sawa, lakini nimeona baadhi ya comedians wengi sana walikuwa benchi leo. Sijui shida ilikuwa ni nini?
Wamecheza.
Kuna baadhi wamecheza lakini hawakucheza kwa muda mrefu ambao pia labda pengine tulitegemea wangecheza zaidi kuliko wale wachezaji ambao pia tumeona sio comedians.
Sasa huo ni mfumo wa kocha mkubwa Obama Mourinho. Obama Mourinho ameona kwamba hawapangilie mpango. Obama Mourinho.
Obama Mourinho. Bwana Bwana, naona kocha kama kocha la Magic Builders International.
Wanamuita Obama Mourinho.
Kocha la pesa ndefu.
Bwana.
Si naona ogopa sana kocha ongea na tajiri karibu. Sio naongea na badilisha naye mawazo.
Semaji nilikuwa namuuliza nikamwambiaje, nimeona baadhi ya wachezaji wengi ambao pia ni comedians wamecheza muda mchache. Sijui ni utaratibu wako ulikuwa ukoje, labda pengine kwa sababu tumeona comedians wamecheza dakika chache, wengine wametoka nje. Shida ilikuwa nini?
Baada ya kazi watu wanahitajika kufurahi. Kwa hiyo tunaingiza watu ili wacheke. Kwa sababu washashangilia sana, tunaweka watu ili wacheke. Yeah.
Semaji anasema kwamba kaumia sana, tegemeo lake alikuwa hizi tatu.
Yeah, kweli tegemeo lake alikuwa hizi tatu, ni mistake ambazo tumezifanya.
Omba msamaha mashabiki sasa nini?
Mashabiki nisameheni, tuliingiza mtu mwenye marasa ametukosti, badala kuna nia kurudi nyuma ameenda mbele.
Unaongea kistaarabu.
Nisameheni mimi marasa nilijua sijui ni nani, kumbe ni mshenzi tu mmoja amekosti timu.
Kwa hiyo ndo ameipoza timu.
Yule bwana kaipoza timu. Game ijayo mtamuona atasugua ile benchi mpaka ataondoka. Labda mimi siwe kocha.
Mourinho na Pogba wana nani wana bifu.
Pogba ni mshenzi sasa. Amesema atamtoa Manucho, anataka kwenda kufunga. Ufunge uende wapi?
Basi hapo ni mambo yenu ya kikocha. Mimi huko sio mtaalamu.
Wewe sio mtaalamu, tuache sisi wataalamu.
Wataalamu wenyewe wa kupanga 442 mambo yenu hayo.
Mimi nawaambia mashabiki wazidi kuja, kuna vitu vizuri vinakuja.
Okay.
Yeah.
Haina noma mzee wangu, kila la heri bwana.
Sawa sawa. Na nitaka nikwambie by the way, Mtibwa amenitafuta.
Hiyo simu ya Mtibwa.
Bwana Mtibwa amenitafuta hapa.
Hebu umesikia? Hebu umesikia? Waambie JKT mimi siendi kila sehemu.
Aha.
Wakae na huyo huyo waliyemzoea.
Na JKT na wewe wamekugusia kidogo.
Mwambie waachane na mimi kabisa.
Bwana, Hebu tulieni kwanza, bado tuna kozi ya Uingereza labda Yanga.
Yanga hao. Alika mtafuta kazi.
Bana, tuko katika uwanja huu wa Tanzanite na mechi imemalizika kati ya Pateni FC. Palikuwa napigwa mechi kali kabisa hapa, lakini pia hapa kunaona kuna baadhi ya comedians wengi sana wako hapa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.